Katika Waefeso sura ya 6 na kuanzia ule mstari wa 10. Biblia inasema, hatimaye mzidi kuwa hodari katika Bwana na katika uweza wa nguvu zake. Mstari wa 11, vaeni silaha zote za Mungu mpate kuweza kuzipinga hila za Shetani. Kwa maana kushindana kwetu sisi si juu ya damu na nyama, bali ni juu ya falme na mamlaka na juu ya wakuu wa giza hili na juu ya majeshi ya pepo wabaya katika ulimwengu wa roho. Kwa sababu hiyo, twaeni silaha zote za Mungu mpate kuweza kushindana siku ya uovu, timize yote kusimama, hali mmejifunga kweli viunoni na kuvaa dirii ya haki kifuani na kufungiwa miguu utayari sao kwa Injili na amani. Zaidi ya hayo, mkitwaa ngao ya imani, ambayo kwa hiyo mtaweza kuizima mishale yote yenye moto ya yule mwovu. Tena ipokeeni chapeo ya wokovu na upanga wa Roho ambao ni neno la Mungu. Mtu wa Mungu, nimeanza na kusoma hapa. Nadhani hiki kitabu tulisomewa sana na tulielezwa sana maana yake tukiwa kwenye makanisa yetu tulikokuwa, lakini ninachotaka nikueleze hapa, nataka nizungumze kwamba hizi zilizoelezwa hapa ni silaha za vita za mtu wa Mungu, mtu aliyeokoka. Ingawa silaha hizi zimezungumzwa kwamba ni kwa ajili ya kupambana katika ulimwengu wa roho, basi tulitoka na huo ufahamu ambao naweza nikasema tulilishwa ya kwamba kupambana kwetu sisi ni katika ulimwengu wa roho, na vile tunavyoutazama ulimwengu wa roho, ulimwengu wa roho tulikuwa tukiutazama kama ni mahali fulani kusikoweza kuelezeka kikawaida hivi, kwamba ni sehemu fulani ambayo ni kwenye ulimwengu fulani ambao yani mpaka kumweleza mtu nakuwa ni shida, huo ulimwengu ni ulimwengu wa namna gani au ni ulimwengu gani? Ila nataka nikwambie kabisa kwamba ulimwengu ulioelezwa ambao ni ulimwengu wa roho, mtu wa Mungu, ni katika ulimwengu huu huu tulionao, ni katika dunia hii hii tulionayo, lakini hii tuliopo ina ulimwengu wa roho na pia ina ulimwengu wa mwili. Yani hayo ni mambo ambayo yanafanyika kwenye yote, yani zote, maeneo yote mawili, ulimwengu wa roho na ulimwengu wa mwili, vyote vinafanyika kwenye ulimwengu huu tulionao. Sasa hapa nitakuanzia hapa kujaribu kukueleza vitu kadha wa kadha. Mstari wa 14 anasema, basi simameni hali mmejifunga kweli viunoni. Nataka nikuulize kwamba hivi kweli, ukweli ukishajifunga, yani ukiwa na ukweli, ukiwa ni mkweli, huo ukweli unaenda kuueleza kwenye ulimwengu wa roho upi? Kama huo ukweli hautautumia kwenye ulimwengu huu tulionao. Nitaenda kwa spidi kidogo. Kuna ulimwengu mwingine wa roho ambao utaenda kuutumia huo ukweli ili ukapambane, kwa sababu anasema hali mmejifunga kweli viunoni, viunoni. Anaendelea na kusema na kuvaa dirii ya haki kifuani. Maanake kumbe kweli kitu kingine na haki. Haki ni mambo kuwa sawa, haki ni usawa. Sasa anasema na kuvaa dirii ya haki kifuani, maanake kumbe haki inavaliwa kifuani. Sasa tunatakiwa tuwe na haki. Hizi zote ni moja ya silaha tunazotakiwa kuwa nazo.
Anaendelea kusema na kufungiwa miguu utayari. Miguu yetu inatakiwa kuwa tayari. Sasa nimekusomea haki na kusomea utayari, nataka nikuulize kwamba hivi, je, hivi vyote vinafanyika kwenye ulimwengu wa roho upi unaoujua wewe, kama si tunavitumia kwenye ulimwengu huu tulionao kutenda mambo kwa haki, alafu na utayari? Miguu yetu hii inafungiwa utayari, kwamba tunakuwa ni watu wenye utayari kulielekea jambo lililo jema lolote ambalo tulitakiwa kulitenda. Anasema utayari tupatao kwa Injili na amani. Zaidi ya yote mkitwaa ngao ya imani. Ngao ya imani, yaani tunaposema imani manake uelewa, uelewa sahihi juu ya jambo fulani. Zaidi ya yote mkitwaa ngao ya imani, ambayo kwa hiyo twaweza kuizima mishale ya moto ya yule mwovu. Tena ipokeeni chapeo ya wokovu na upanga wa Roho, ambao ni neno la Mungu, ambao ni neno la Mungu. Sasa silaha zetu za vita, hivi vyote tulivyosoma hapa au nilivyosoma hapa, mtu wa Mungu, vinatumika kwenye mwili huu na katika ulimwengu huu tulionao, na vinaharibu mamlaka au vina uwezo wa kubomoa na kuharibu shughuli za shetani hata kwenye ulimwengu huo wa roho ambao wewe nahisi ndo unauzani kama ni ulimwengu wa roho, ila tunavitumia kwenye ulimwengu huu, tunaviongelea kwa midomo hii, tunapinga hila za shetani katika mambo kikawaida kabisa, lakini zina uwezo wa kwenda kubomoa mpaka kwenye makusudi ya shetani, yanakopangwa makusudi ya shetani. Kuzimu ni kule ambako makusudi ya shetani yanapangiwa huko. Yaani watu ni wanadamu wa kawaida kabisa, wanaenda kupanga makusudi mabaya mahali ambako tunakuita kwenye ulimwengu wa roho. Sasa silaha zetu za vita, silaha zetu za vita ni katika kuongea sana, ni katika kuyaweka mambo sawa, ni katika kuhakikisha tunajaribu kuongea na kupambania mambo mpaka yakae sawa sawa. Ulimwengu una silaha zake za vita. Pia watu wa Mungu na watumishi wa Mungu tuna silaha zetu za vita ambazo ni neno la Mungu, ni maelezo haya ambayo imeyatoa hapa Biblia ya kwamba ni ukweli, ni haki, utayari na imani na neno la Mungu. Hizo ni silaha za vita, na silaha hizi hazina ulimwengu mwingine wa kutumika isipokuwa ulimwengu huu tulionao, isipokuwa ulimwengu huu tulionao. Ikiwa ni kuzipinga ila za shetani, tutazipinga kwenye ulimwengu huu tulionao. Ikiwa ni kuharibu makusudi ya shetani, tutayaharibu kwenye ulimwengu huu tulionao. Nimeanza na kusoma haya na kuyaeleza haya, mtu wa Mungu. Nataka nikwambie kwamba ulimwenguni sasa hauamini katika kweli, hauamini katika usawa, unaamini katika dhuluma, unaamini katika mauaji, unaamini katika utekaji na unyanyasaji na uonevu wa namna nyingi. Tutauaje watu wanaopinga makusudi yetu? Mtu wa Mungu, na ndio maana kuna namna ambazo watu wamezigundua, watu wanakufa na kuuawa kwa sumu ambazo hazijulikani zimewekwa na nani, zimewekwa lini na wakati gani, na zimewekwa wekwaje. Nataka nikwambie kwamba kwenye nchi zetu za Afrika, kwenye nchi zetu za Afrika, Waafrika wengi tunakufa, tunauawa kwa silaha ambazo, moja, Ya silaha hizo ni katika magonjwa. Magonjwa ni silaha moja ya adui anayotumia kwa ajili ya kuhakikisha anapigana vita. Yaani hapo ndio anapigana vita, anapigana vita moja kwa njia ya magonjwa, mnaendelea kupambana nalo, na ndio maana unaanza kuona kwamba kwenye nchi zetu za Afrika, ukiingia hasa Kongo, ni moja ya eneo ambalo wanapenda kulitumia sana kwa majaribio ya silaha zao za kivita wanazotuletea kutuangamiza watu weusi na Waafrika. Mtu wa Mungu, nataka nikwambie, neno la Mungu halikuwa kutuambia tu tutaenda mbinguni, halikuwa kutuhubiria tu tutaenda mbinguni. Neno la Mungu lilikuwa kwa ajili ya kutuambia ustawi. Yaani neno la Mungu lilikuwa kwa ajili ya ustawi wa maisha ya mwanadamu aliye chini ya jua, yeyote aliye chini ya jua. Ustawi huo aelezwe mwanadamu kwamba akifanya nini na nini, akiishi vipi na vipi, atampendeza Mungu, atakuwa na matumaini katika Mungu. Lakini saizi tumeshaambiwa tu kwamba tunaenda mbinguni, tunaenda mbinguni, duniani sisi ni wapitaji, ikiwa tunaendelea kuishi duniani. Nataka nikwambie moja, kitu kingine wanachotumia hawa ambao wao wanapigana vita katika ulimwengu, hiyo vita inapigwa ni katika ulimwengu wa roho, lakini haituzuru kwenye ulimwengu wa roho, inakuja kutuzuru kwenye mwili huu tulionao. Nimekuambia magonjwa yanatumika kama silaha. Kitu kingine, sumu zinatumika kama silaha. Kitu kingine, silaha ambazo ndo tunazijua kama silaha, zikiwemo makombola, bunduki na namna nyingi, hizo nazo ni silaha ambazo zimelenga kumwangamiza mtu. Sasa wewe au sisi tunaoitwa tumeokoka, tunaojiita tumeokoka, tunapokazana kupambana kwenye ulimwengu ambao ndo tumeambiwa wa kiroho, wao wanatupiga na kutuangamiza kwenye ulimwengu huu ambao sisi hatuamini kama ni ulimwengu wa roho na hatujui kama ni ulimwengu wa roho. Sasa nataka nikwambie mtu wa Mungu ya kwamba silaha hizi tulizozisoma hapa zimeeleza zinafanya kazi si katika ulimwengu wa roho ambao unafikiria wewe, ulimwengu wa roho wa kipumbavu, bali ni katika ulimwengu huu, katika mwili hii na katika fahamu hizi. Na ndio maana ukweli unatumika hapa. Tulitakiwa kuwa ni watu ambao tutakuwa wazalendo, tutakuwa ni watu ambao tukipambania taifa letu, tutakuwa ni watu ambao tukipambania nchi zetu, tutakuwa ni watu ambao tukiwaambia wanaotuua, wanaotutesa, wanaotuangamiza usiku na mchana, ya kwamba sasa ifikie hatua watu tulitakiwa kugeuka mitazamo yetu, kugeuka fikra zetu, kugeuka akili zetu, tuwe iwe yani tugeuke na kubadilika na kuambia hapana, hapa tumegundua kabisa kwamba tunachezewa michezo. Sasa tumeuawa vya kutosha, tumeharibiwa akili zetu na saikolojia zetu kiasi cha kutosha. Tugeuzwe fahamu zetu na neno la Mungu. Watu wa Mungu, tulitakiwa kubadilika, tunatakiwa kuishi maisha ambayo yatakuwa na ukweli na kuondoa hofu zote. Hofu moja, yani kuwa na hofu, kuwa na uoga ni moja ya silaha ambayo adui anaitumia, kama ambavyo viongozi wa taifa hili la Tanzania wanaitumia vema silaha ya kuhakikisha hawa Watanzania kwa hofu zao na uoga wao tunahakikisha tunawatawala na kuwaendesha tunavyotaka. Ninachokimaanisha, simaanishi kwamba kuleta vurugu ndo kuleta ukombozi, ndo kuleta utu, ndo kuleta ubinadamu. Hapana, bali ilitakiwa ya kwamba tuwe ni watu ambao wenye msimamo na mtazamo wa aina moja, wenye msimamo na mtazamo wa aina moja.
Mpaka wenye mamlaka na viongozi wao wanajua tu kabisa kwamba kwa hapa, kwa hili hawa watu wamegoma na halitawezekana. Wao wanajua halitawezekana, na wao wanajua hata tukisimamisha mitutu ya bunduki, wao wanajua haitawezekana. Sasa na ndio maana wanajaribu hata kutumia baadhi ya silaha za vita ambazo mimi nakwambia ni za ulimwengu ule ule walo, na wenyewe wanatupiga kwenye ulimwengu ule ule, ila tunaharibika na kuzurika kwenye ulimwengu wa mwili. Wanapiga watu wa namna hii kwa sumu, wanaopinga mabaya na madhara wanayotaka kuleta wenye mamlaka. Wanauawa kwa sumu, wanauawa kwa magonjwa, wanauawa kwa kutekwa, wanauawa kwa kupigwa na risasi na bunduki. Zote hizo ni silaha za vita za yule mwovu. Lakini sisi watu wa Mungu na watumishi wa Mungu, silaha zetu za vita ni kuweka kweli, ni kuhakikisha moja, tunaishi maisha ya haki na maisha yaliyojaa ukweli. Mbili, tunauweka ukweli wote unakuwa peupe. Ni kuhakikisha tunayaanika mambo ambayo yalikuwa sirini yanakuwa peupe. Na ndio maana anasema kwamba mlioyasikia kwa siri tulitakiwa kuyahubiri na kuyasema hadharani kabisa, ya kwamba hapa kuna moja, mbili, tatu. Hii ni michezo ambayo tunachezewa watu weusi au wa Tanzania kwa serikali zetu na namna nyingi. Tulitakiwa kuweka wazi namna ambazo tunachezewa, namna ambazo tunateswa, namna ambazo tunauawa. Tungekuwa tunaweka wazi mambo kwa namna hiyo, hawa watu wangekuwa wanashindwa pa kuingilia. Hizi mamlaka zingekuwa zinashindwa, mamlaka hizi ambazo tumezisoma hapa kwamba katika ulimwengu zile za giza, katika ufalme, wafalme na wakuu wa giza hili, mtu wa Mungu, wakuu wa giza hili ni hawa hawa wanaotutawala na hawa hawa wanaokusudia mawazo mabaya juu ya watu wa Mungu na wanadamu wengine. Kabla haujawaza kwamba kwenye ulimwengu ule, kwenye ulimwengu wa giza, katika ulimwengu au wakuu wa giza, mtu wa Mungu usikimbilie kwenye kufikiria kwamba wakuu wa giza basi waliozungumziwa hapa ni wachawi. Usikimbilie kwanza huko kwamba wachawi, ingawa hapa na mapepo sijui nani, yani kabla haujafika huko, hebu fikiria kawaida kabisa watu wanaopanga mabaya juu ya watu wengine, kisha ndo uanze kuja kufikiria huko kwenye habari za wachawi. Mimi nakwambia kiongozi wetu Mbarikiwa, baba yetu Mbarikiwa, mimi naamini kabisa anachokihubiri ndio injili ambayo ilitakiwa ihubiriwe na wachungaji tangu zamani. Na laiti kama wangekuwa wanahubiri injili ya namna hii, wangekuwa wanaongea haya, tusingefika tulikofika kwenye kutekwa na kuuawa kwa namna nyingi tulikofika hivi, hasa kwenye nchi yetu. Tusingefika huku ikiwa wachungaji wangekuwa wanahubiri haya, wachungaji wangekuwa wanaongea hawa. Lakini maisha walioamua kuishi wachungaji, maisha walioamua kuishi wanaoitwa watumishi wa Mungu ni kama maisha ya mbwa koko ambayo wao wanategemea kila siku vile wakirushiwa mifupa basi wanatafuna mifupa, wanaacha hata kubweka mahali ambapo walitakiwa waendelee kubweka, wanaendelea kutafuna mifupa, wanaendelea kutafuna mifupa. Watu wa Mungu wahubiri, wahubiri, wahubiri wanaohubiri injili sasa wamekuwa kama mbwa koko, mbwa koko, maumbwa fulani ya mitaani, tumie lugha hii kwamba yamekuwa utafikiri makeba fulani, yani makeba fulani ambayo likirushiwa tu mfupa hivi linaacha kumkimbiza lile kuwa linamkimbizia, linabaki linang'ang'ana na mfupa. Lakini nataka nikwambie mtu wa Mungu, mbegu iliyopandwa na Mbarikiwa kwenye mioyo yetu ambayo tunaamini kabisa hiyo mbegu imetoka kwa Mungu ikaja kwa Mbarikiwa, alafu akapewa jukumu moja kubwa sana la kwamba ahakikishe hii mbegu inaingia kwenye kila moyo wa mtu ambaye atakuwa tayari mbegu hii imuingie. Hiyo mbegu, mimi nataka nikwambie kwamba kiongozi wetu Mbarikiwa, hata kama litamkuta lolote, litamkuta lolote, Bado mbegu hiyo haiwezi kutoka kwenye mioyo yetu, haitatoka kwenye fahamu zetu, haitatoka, haitatoka, haitatoka kwa namna yoyote, kwa namna yoyote, kwa vitisho vyovyote, kwa mateso yoyote, kwa kunyanyaswa na kuteswa na kutekwa yani haitatoka kwa namna yoyote. Hiyo mbegu haitatoka, haitatoka. Nataka nikwambie kwamba wenye mamlaka mnatakiwa kutambua ya kwamba, na watumishi mnatakiwa kutambua ya kwamba nchi yetu imefika ilikofika ni kwa sababu ya kuwaacha, ni kwa sababu ya kutokuwa na jukumu watumishi wa Mungu ambalo walitakiwa kuwa nalo. Silaha zetu za vita, tulitakiwa kuwa ni watu ambao tunapiga kelele. Silaha zetu za vita si katika kukunja ngumi, si katika kupambana kwa mapambano ambayo tunayajua ni mapambano ngumi ulingoni. Hapana, silaha zetu za vita ilikuwa ni kuyaweka mambo wazi na kuyaweka mambo bayana. Ilikuwa ni kuongea ukweli wote tunaoweza kuujua. Mtu wa Mungu, neema ya Yesu Kristo iwe pamoja nawe. Kwa leo nitaishia hapa, ila endelea kutafakari. Silaha zetu za vita hazipo kwenye ulimwengu unaofikiri. Silaha zetu za vita ni katika ulimwengu huu tulionao, na zinatakiwa zifanye kazi kwenye ulimwengu huu tulionao. Mungu akubariki. Amen.